Bado kuna baadhi ya waandishi wanaamini kwamba binadamu mwanzoni alishatokea baadhi ya sehemu fulani akaishi huko akawa na makazi yake kama kawaida, lakini alipofariki akatokea tena kwenye nchi nyingine au sehemu nyingine na kuendeleza maisha kama kawaida, huku akikumbana na kumbukumbu tofauti tofauti ambazo alishakuwaga nazo kipindi cha zamani. So welcome to the man with no past.
Where do I know you from?
Tunaanza kwa kurudi karne ya 15 ambapo tunamwona Mjerumani lakini pia Marekani, vita kubwa sana ikiendelea. Baadhi ya wanajeshi wa Kijerumani kutoka kwa jeshi la Nazi wakipigana, wakipambana kuhakikisha dhumuni lao linakamilika, lakini pia jeshi la Kimarekani. Na hapa tunakutana na kijana mdogo ambaye anapigana sana, ana uwezo mkubwa mno, anaitwa Ryder, anatumia jina ile kwenye ile movie. Tunamwona akipambana kuhakikisha basi anaokoa baadhi ya raia wa Kimarekani waliokuwepo ndani ya Ujerumani wakiwa wamekumbwa na hii vita. Baadaye tunaona scene nyingine tumeonyesha Ryder akiwa katika miaka 2000 akiwa amelala, anazinduka akiwa hajui chochote kile ambacho kinaendelea. Kuna baadhi ya kumbukumbu zinamjia kichwani, pia hajui zinatokea wapi. Kuna baadhi ya alama zipo kwenye mwili wake hajui pia zimetokea wapi. Hata ukimuuliza hakuna story anayoifahamu. Katika harakati hizo ajikuta akipambana na baadhi ya kumbukumbu yake, lakini pia kupambana na watu ambao anaamini ameshawahi kuwaona sehemu fulani, na watu wengine wakionyesha wanamfahamu. Muda tunaenda kukutana na harakati za Ryder akipambana na baadhi ya watu ambao wanahangaika katika mishemishe kadhaa ambao pia alishawahi kukuwa nao au kukutana nao katika baadhi ya events katika karne ya 15 kwenye vita ya pili ya dunia. So kama hujaiona The Man with No Past, nenda kaicheck, ipo pia kwenye Telegram channel yangu. Mimi ni Active Man.